Time ya off pitch right now na George Job Kakawa. Yes, unyama ni mwingi sana. Au sio bana?
Yes.
Inakuwaje mzee wangu?
Kizazi.
Jambo si linaenda?
Alhamdulillah.
Ndio. So leo we got
E bana, kabla tujaenda huko nilikuwa nasikiliza vizuri mada yenu hapa na mlivyokuwa mnajadili hapo.
mada yetu ya leo.
Unajua mi my favorite hip hop artist ni Farid Kubanda.
Kubanda Fid Q.
Fid Q, yes.
Fid
Na moja ya mistari yake Fid Q anasema chuki umchoma anayehifadhi. Eh? Chuki umchoma anayehifadhi.
Humchoma anahifadhi.
Yeah.
Kwa kama mtu ameamua kushikilia jambo lako bila kusamehe, maana yake na kuna chuki kaiweka ndani ya nafsi yake, amini kwamba yeye ndio inamtesa zaidi kuliko wewe unayechukiwa.
Oh yeah.
Kwao anaghadhabika zaidi na inamchoma zaidi, ndio maana inakuwa inamlazimu yeye kutaka kukufanyia wewe vitu vya ajabu, kwa sababu inamchoma ile chuki aliyohifadhi, si ndio bwana?
Inamchoma.
Alafu kwenye ngoma yake ile ya Sumu anasema wabongo wa majuu hamna upendo mnajigawa, si ndio? Vitu hivyo tangu si unavijua bana.
Nakuelewa, unatema nondo fact. Pure fact. Bana, cha msingi ndio hivyo, ehe.
Sasa tuingie kwenye off pitch leo. Na leo bwana tusiingie kwenye macalculation mengi wala mavitu vitu mengi, tu simplify tu kitu fulani kama story.
Yes, ndio. Sawa, ni Friday leo. Sawa.
Najua wengi wetu tuna wasaidizi wa kazi nyumbani. Wengi wetu hapa, si ndio?
Wadada wa kutusaidia.
Yes. Iwe ni wa kiume ama iwe ni wa kike, lakini wasaidizi wetu wa kazi za nyumbani,
Yeah.
Kwa shughuli za nyumbani pale.
wa shughuli za nyumbani. Sasa natamani sana kujua huwaga tunawafanyia vitu gani kama shukrani kwa kile ambacho wanafanya, kwa sababu wapo wengine ambao huwaga wanaachiwa watoto, labda tunawaachia watoto, tunaenda kwenye majukumu yetu mengine na tunakuta wako salama, au tu ile swala la kwamba kuhakikisha kwamba vitu viko in proper order, labda unakula chakula vizuri, ndio wewe ndio una provide, lakini kuhakikisha kuna vitu fulani around the house vinakuwa na kukufanya wewe ujisikie kama pale ni nyumbani, ukienda unatulia.
Vinakaa sawa.
Huwaga tunawafanyiaga nini hasa kuonyesha shukrani kwao?
Yes boss. Kuonyesha shukrani.
Yeah, wewe Alia ushawahi kufanya kitu gani?
Okay, kwanza kabisa mimi wanao wadada ambao wananisaidia, I do not like to kuwaweka kwenye hiyo bango ya kwamba ni wafanyakazi, sijui unaelewa, like maybe mistreat them or whatever.
Ni wasaidie, yeah.
Napenda kuishi nao kama navyoishi na binadamu wengine, kwa sababu
Kwa unamchukulia kama rafiki au familia?
yes, umeelewa, japo nakuwa na mipaka ya kwamba hapa huwezi ku cross line, ili waweze kutengeneza hiyo heshima na kuiendeleza.
Yeah.
And why I do that ni kutokana na kwamba I believe wao pia ni binadamu, and also I believe kwamba ni moja kati ya watu ambao wananisaidia mimi kwenye maisha yangu, ku simplify my life, but also ni watu ambao if they want to end you, they would end you in a second. Sijui umeelewa?
Sahi.
Yes, huyu ndio yule ambaye anakupikia, anakufulia, anakusafishia, we uko bize juu chini, unahangaika na dunia, lakini yeye anafanya hivyo. Sometimes unakuwa na watoto, atawasaidia na vitu kama hivyo. Utaondoka, utamwachia watoto, atawatizama. Kwa hivyo I love kuwa treat vizuri na kutokufanya wajisikie kama vile labda wanabaguliwa or whatever the case. Umeelewa? Sometimes nyumbani unaweza ukawa unapanga nguo zako, labda kuna ambazo labda hazitoshi, unawapa viatu labda ambavyo vimesha, labda hauvivai, sio lazima viwe vimechakaa, labda hauvivai, yani exactly hivyo.
Okay. Yeah. Yeah, kwa kimsingi waga unatoa hizo gesture za kuonyesha appreciation hapa na pale. Sasa nimeuliza hivyo kwa sababu leo nataka niwape story moja ambayo inamhusu kocha wa timu ya taifa ya Uingereza kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Mjerumani anaitwa Thomas Tuchel. Kabla ya kuwa kocha wa timu ya taifa ya Uingereza, alikuwa anafundisha kwenye ngazi za vilabu.
Ndio.
Amefundisha vilabu mbalimbali, amefundisha Chelsea, amefundisha Dortmund, amefundisha Paris Saint-Germain, vilabu ambavyo ni vikubwa kwenye mataifa hayo, amefundisha Mainz kwao huko Ujerumani. Sasa 2018 akiwa kocha wa Paris Saint-Germain, kwa sababu yeye ni Mjerumani na Paris Saint-Germain iko Paris, France. Kwa alivyopata kazi ya kufundisha PSG, alihamia yeye na familia yake pale Ufaransa. Kwa hiyo akawa ana msaidizi wake wa kazi ambaye ni Mfilipino. Ni Mfilipino.
Oh, okay.
Kwa hiyo alikuwa anamsaidia kazi zake za nyumbani na kuhakikisha kila kitu kinakaa in proper order. Sasa baadaye yeye na mkewe Wakajaribu kutafuta sababu za kwa nini yule mama amefikia kwenye stage ya kuwa kwenye ile kazi. Unapata hiyo point eh?
Mhm.
Eh, na wanamuona ana bidii kubwa mno kwenye kazi yake.
Katika ile kazi yake ya.
Bidii kubwa mno, alafu vitu vinaenda smoothly. Unajua kuna wale wengine mpaka msukumano, so organized yani.
So organized yani. Kajipanga
Kwa wakajaribu kutafuta chanzo cha yeye kuwa kwenye hiyo utekelezaji wa hali ya juu sana na nini.
hali
Wakaja kugundua kwamba ile mama anafanya ile kazi na kwa kujituma na kwa bidii ili aweze kuikeep kazi yake, ambayo malengo yake yeye ilikuwa ni kukusanya fedha kwa ajili ya kufanikisha upasuaji wa moyo wa mtoto wake.
Oh no.
Unapata hiyo point? Ana mtoto wake ambaye yuko Filipino, anahitaji upasuaji wa moyo.
Mhm.
Kwa hiyo amekuja kutafuta kazi ili achange fedha zitakazofanikisha upasuaji ule wa moyo. Kwa baada ya Tuchel na mke wake kugundua lile swala, wakaona nini cha kufanya. Kwa Tuchel akaamua kubeba gharama zote za ule upasuaji.
za matibabu.
Akabeba zile gharama, ile mtoto akafanyiwa upasuaji ukafanikiwa.
Mm. That's heartfelt. Mm. Haya bana.
Baada ya kufanikiwa upasuaji ulienda vizuri, kweli mtoto akawa ametatua changamoto yake ya moyo, kitu ambacho kilimfurahisha sana yule mama.
Good story. Ndio.
Na yule mama aliendelea kuwa very loyal kwa Tuchel family.
Mfanya kazi bora. Mm.
Akaendelea kupiga kazi zaidi kwamba okay, jukumu langu la kwanza lilikuwa lilonifanya niingie kwenye kazi limefanikishwa bila hata kutumia kiasi changu ambacho nilikuwa nakisave.
Mm.
Lakini sasa kwa bahati mbaya sana Thomas Tuchel mambo yake yakawa hayamwendei vizuri kwenye kazi yake pale Paris Saint-Germain.
Mm. Mm.
Matokeo yalikuwa sio mazuri sana. Kwa hiyo PSG zikaibuka tetesi za kumuondosha kazi au kumfuta kazi Thomas Tuchel.
Eh bana.
Kwa wakati Thomas Tuchel anakaribia kuondoshwa kazi PSG, aliamua kufanya kitu kingine tena kwa yule mama. Kwa baada ya confirmation ya kwamba bwana yeye na PSG ndo kila mtu achukue njia yake, makubaliano ya pande zote mbili,
Mhm.
Mm.
kazi inaishia hapo. Thomas Tuchel alimuita tena yule mama na kumwambia kwamba bwana, shukrani yake ya muda wote ambao amekaa pamoja na nini na kila kitu, na anamwambia sasa yeye anaondoka zake Ufaransa kwa sababu muda wake na kazi yake pale
Mhm.
Imekwisha.
zimetamatika. Kwa hiyo anategemea hivi karibuni afenyeje, aondoke. Akamuuliza, ndoto yako kubwa ni ipi? Unanipata vizuri? Yule mama akamwambia, ndoto yangu mimi ni kupata pesa itakayonifanya ninunue nyumba au nijenge nyumba kwetu Filipino na nikapumzike na familia yangu ambayo nimekuwa mbali nayo kwa muda mrefu.
Mrefu.
Ya, na mimi nikakae na familia yangu kwa sababu ameshakaa huku Ufaransa kwa muda mrefu akijitafuta na hizi kazi za ndani. Kwa hiyo Tuchel akaona okay, sawa, bila kumwambia kama atafanya au ata nini, unajua, kwa sababu alichukua maelezo kwenye mazungumzo yale ya kwamba bwana, sasa mimi muda wangu hapa unaisha na nini. Kwa ile kama unamquestion mtu kuuliza zaidi kwamba bwana wewe labda ndoto yako ilikuwa nini na nini, kutaka kumjua zaidi. Kwa aliinoti ile. Kwa akaona nimfanyie kitu cha mwisho huyu mama.
Eh bana. Kubwa hiyo.
Ehe, akamnunulia villa huko Filipino kwao, akampa na kiinua mgongo.
Mm. Mhm.
Kwa akamwambia sasa kapumzike na familia.
Kapumzike na familia. Muenjoy life.
Kwa kile cha kwanza kilichokufanya uingie kwenye hizi kazi cha moyo nimekitekeleza, lakini cha pili cha wewe kwamba sasa umri wako unatakiwa ukakae upumzike na familia yako, ujenge sijui na uko mbali na familia yako, chukua vila hapo, tulia, kiinua mgongo chako hichi hapa mama, kaa pale na familia yako ambao kwa umeimiss kwa muda mrefu, kwa sababu kinachokuweka mbali ni nini tunasema utafutaji.
Cha moyo kile. Kisha sasa mpaka ujenge lini? Chukua villa. Chukua villa moja hapo, tulia tuondoke. Mambo yasiwe mengi. Utafutaje?
Na Philippines ni moja kati ya sehemu ambayo wanatokea watu wengi ambao ni masikini na waga wanahangaikaga pande mbalimbali za dunia, umeelewa?
Mm. Mhm.
Kwa hiyo jamaa akaamua kumfanyia hivyo vitu kama gesti ya kuonyesha vikubwa sana katika maisha ambavyo ukivisikia
Hivyo ni vitu viwili vikubwa sana. Yaani hiyo ni lifetime hiyo. Unajua hiyo inagusa maisha ya mtu.
unaamini kabisa huyu mama hatokaa msahau Thomas Tuchel katika maisha yake,
Yaani hiyo ni lifetime. Huwezi kusahau hiyo.
na inawezekana atakuwa loyal kwa Thomas Tuchel miaka na miaka.
Miaka dahari.
Lakini hivi vitu vyote mtu hawezi kuvifanya kama wewe hauonyeshi Bidii yako na nidhamu na kila kitu chako.
Ndio tulikuwa tunaongea jana hapa, yani ili mtu akufanyie vitu vyote hivyo, wewe unamtengenezaje?
Yes, exactly.
Yani wewe unafanyaje? Yani mtu tu hawezi kutoka out of nowhere. Wewe umheshimu, mfano unamchukulia poa. Kwa mfano huyo mama labda angekuwa pale nyumbani hatake care mazingira yake, anakuwa tu labda mtata mtata na au anafanya tu ile basic, kwa mtu naye hawezi kwenda akajiongeza.
Yeah. Au pengine utendaji wake ni wa kawaida tu. Extra. Yeah.
Bana, tumekubaliana 60 kula 60.
Kula 60 yako tumemaliza. Na matatizo yako utatatua kwa 60 yako.
Lakini wewe unafanya na zaidi. Kumbe na mimi napashwa nifanye zaidi.
Zaidi ya kuna somo.
Kwa hiyo nadhani kuna somo pia hapo. Unajua hiyo sawa ni kitu cha hisani, lakini pia kuna elimu hapo imetoka kwamba jiongeze, alafu utaona, yani tenda wema kwa watu na wewe utalipwa wema.
Ya utarudi ya. Na mara nyingi tunasema kwamba kutoa ni moyo si utajiri.
Sahihi.
Ya Thomas hajawahi kuwa kocha anayelipwa zaidi duniani na wala hajawahi kuwa huyo mtu mwenye pesa kusema kwamba anaingia kwenye orodha ya matajiri, lakini kwa uwezo wake ameweza kufanya, kwa sababu ni gharama ambazo zilikuwa ndani ya uwezo wake.
Lakini ameweza kufanya kwa uwezo wake.
Kwa sababu amini huyo mama kuanzia kazi kwa Tuchel alianzia kazi maeneo mengine, kwa nini hakuwahi kufanikisha hiyo?
Unyama sana.
Umeona? Kwa hiyo mtu ambaye sijui kwa Thomas ilikuwa ni sehemu ya ngapi anafanya kazi, lakini at least kakutana na Thomas Tuchel ambaye kaweza kumtatulia shida ambazo zilimfanya hata aondoke kwao Filipino kuja kujitafuta kwenye nchi ya watu. Kwa hiyo Tuchel akaona kwa umri wako mama nikutatulie hii stress iondoke, lakini pia kwa sababu ni ndoto yako wewe kupata sehemu ya kujihifadhi wewe na familia yako, huu ni wakati sasa wanenda kapumzike na familia yako.
Oh yeah.
Nice.
Umeona bwana ya. Kwa hiyo tuwe tunatoa jamani.
Nzuri sana hiyo.
Tuwe tunatoa. Na
Kali sana.